الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل الصعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود ملع العجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. ويا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرة إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. أسأل الله تعالى كما جمعنا هنا في هذا المسجد أن يجمعنا مع سيدنا محمد الفاضل. معاشر السادة، اسمحوني اليوم سوف ننتقل من جمعتنا المباركة إلى سيدنا محمد الفاضل. Ndugu zangu wa Kiislamu, chukue fursa hii adhim, fursa dhahabia, fursa ya pekee kukuhusieni na hata mimi kuhusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, pamoja na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo kidogo niombe udhuru na msamaha kwenu kwa sababu nilikuja na fikra kuzungumzia adala katika uke wenza. Ni mazungumzo muhimu sana kwa sababu leo idha usnida al-amru ala ghairi ahlihi fantadhiru saa, likiegemezewa jambo au jambo likafanywa na mtu si mjuzi wake na hana uwezo nalo, tusubirini kiama. Kiama chake tusubiri maharibiko. Islamina al-azima, Uislamu wetu peke yake ndo umetoa ruhusa kwa wanaume, fankihu ma taba lakum minan nisa wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Katika suratu Bakara, katika suratu Nisa Mwenyezi Mungu anasema fa in khiftum, ikiwa mtaogopea, mkiwa mtakuwa na wasiwasi, alla tuqsitu fil yatama, hamtofanya uadilifu kwa mayatima, basi vivyo hivyo mnavyoogopea kutokufanya uadilifu kwa mayatima, basi pia muogopee kutokufanya uadilifu kwa wanawake. Basi oweni wawili, oweni watatu mpaka wanne. Baadhi wakaielewa aya hii vice versa kwa utashi wao na akili zao, wakasema kuoa wawili kisha watatu, watano, kisha wanne, sijui saba. Tafsiri nyingi sana za wanazuoni wote wanasema aya hii imekusudia hakuna zaidi ya wake wanne.
Mfalme wa Madina au Taif, lamma aslama, kipindi ameslimu, alikuwa na wanawake 10. Mtume akasema talliqhun wakhtara minhunna arba'a, wataliki unaowataka lakini chukua wanne unaowapenda. Rawi alhadith Naufal radhiyallahu ta'ala anhu ni muhaddith fi asri rasulillah au fi ahdi rasulillah, ni sahaba amepokea hadithi nyingi Naufal. Naye kipindi ameslimu alikuwa na wake watano. Mtume akasema muache mmoja ubakie na wanne. Wala shakka wala khilafa inda alulama annisau allati dakhala alayhinna ar-rasul 11 imraa, sittu min quraishin wa arba'u arabiyatin wa wahidatun min bani Israil. Yeye mwenyewe Mtume ameoa wanawake 11, na hili halina hata kwamba hadithi hii itakuwa na ikhtilafu, wote wamekubaliana wakeze ni 11. Lakini kuna mambo yanaitwa hususi kwa Bwana Mtume Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Mtume ni kiigo chetu, lakini kuna mambo mengine hatuwezi kumuiga kwa sababu ana mambo hususia na ni mengi. Akifunga siku 5 bila kuftari, mimi na wewe huwezi, na hata sahaba walishindwa. Ana nguvu za watu zaidi ya 50 Bwana Mtume Muhammad, mimi na wewe hatuna. Nilikuwa nataka kuzungumzia upungufu mkubwa na dhulma kubwa na ndoa za siri zinazoendelea katika uke wenza, na hakika kuna baadhi ya watu watakwenda motoni kwa sababu kaongeza mke zaidi ya wapili. Hii mada laqad dakhartuha, naiweka hakiba, lakini niseme yafuatayo. Bwana Mtume ni kiigo chetu, na anasema katika mutabaa, katika kumfuata, fattabiuni, nifuateni kwa kadri mnavyoweza. Kwa hiyo kuoa wake zaidi ya mmoja kama huna uwezo, kwanza si jambo la lazima, hujalazimishwa, na sunna za Bwana Mtume huwezi kuzifanya zote. Kwa hiyo huyu atafanya zile na huyu atafanya hizi, na si lazima we ukifanya hiyo na mimi nifanye hiyo hiyo. Lengo tu sunna za Mtume ziwe muhya wa musharaka, ziwe hai na watu washirikiane. We ukifanya ya hivi, yule akifanya za vile, zote zinakuwa hakuna iliyokufa katika sunna ya Bwana Mtume. Ni mazungumzo muhimu nitayasema, lakini leo nilikuwa nataka kidogo nimzungumzie Bwana Mtume fadhila zake katika sala yake, ili kusudi watu wote tuwe malayin almuslimin, tuwe mabilionea, matilionea, tuwe na maisha mazuri, kwa sababu Bwana Mtume ni maburukun, ana baraka ya hali ya juu kila kitu chake, na kushikamana na Bwana Mtume kuna falah fi dunya wal akhirah, kuna mafanikio hayana shaka. Na yoyote atakayehuisha na kumswalia Mtume hasa siku kama ya leo, na idadi nyingi, lakini tutatoa baadhi ya idadi kuhusiana na sala ya Bwana Mtume Muhammad. Imam Suyuti anasema ipo hadithi ni hasan, ameipa daraja la hasan, kishawahi kusema Bwana Mtume Muhammad, man wulida lahu mauludun fasammahu Muhammadun lihubbin li au tabarrukan li fahuwa mauluduhu fil janna, au kama kala alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hata lile jina lake ni baraka. Qur'ani Mwenyezi Mungu keshawahi kusema na Mtume Muhammadi, na hii si hadithi pengine ukasema dhaifu. Qur'anul Karim anasema Allah, wala tad'uuhu, wala msimuite mtume kama mnavyoitana ba'dhukum ala ba'd, kama tunavyoitana sisi wengine. Omari, Saidi, mtume haitwi hivyo. Na imamu akafasiri Suyuti na Ibn al-Qayyim al-Jauzi, maana yake mtume jina lake nyuma kianze kitu cha heshima ya hali ya juu. Kuna baadhi ya watu from Muhammad Muhammad, bali sisi tutatia taukidi sema Sayyiduna Muhammad. Na ili sayyid hata lisikutishe, Ukaambiwa hii ni bid'a, wala si jambo la bid'a mtume kuitwa sayyid. Kwanza hiyo nabii kwa maana ya imba ajnabwa ni kubwa kuliko sayyid, na hata mtume alisema ana sayyidu walada adam wala fakhara, mimi ni bwana mkubwa katika watoto wa Adamu, ana sayyid walada Adam. Usipende tu kuita, angalia pahala pako, babako anaitwa Haruna, tumuite moja kwa moja Haruna, unajisikia wewe unajifili vipi? Lakini mzee Haruna ndo sembuse uite tu Muhammad. Muhammad, unalijua jina la Muhammad? Msikilize Imamu Suyuti anasema katika hadithi hii, man wulida lahu mauludun, yule ambaye atakayejaliwa akapata mtoto, fasamahu Muhammadun, jina lake akamuita Muhammad, lihubbin li, kwa mapenzi makubwa ya mimi, mapenzi yamepitiliza ya mimi, au tabarrukan li Allah, au anatafuta baraka. Kumbe hata jina la Bwana Mtume lina baraka. Sallu ala rasulillah, jina la Mtume lina baraka. Ma huwa barakatun, huwa jundun min junudillahi jalla jalal. Ukisikia baraka ni katika askari wake, wanajeshi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha hallat alayka barakatan fi malika ay fi ailatika, na Mwenyezi Mungu akikumegea baraka zake katika familia yako, katika biashara zako, shilingi 1000 inakutosha kana kwamba ni shilingi 10,000. Majumba tunayo, wake tunao, watoto tunao, lakini imekosekana baraka. Ndio maana yule mtoto wako hata kumtambulisha mbele za watu unaona aibu. Ni mtoto lakini anakuudhi na anakutoa mvi mtoto huyo. Mke unaye lakini huna raha hata ya kuongozana naye. Huna raha hata Waislamu wenzio wakamuona huyu ni mkeo, anakutia aibu na upate usingizi. Kwa hiyo wengi wametikisiko katika ndoa. Mke unaye lakini laqad khata'ta ma khudh, ulikosea njia ya kumchukua na ukaomba ile baraka. Na ndio maana hadithi ndefu sana. Yuko bwana mmoja mtoto wake alikufa, na huyu ni mtoto wa Ummu Sulaim, ni Abu Talha. Alivyokufa yule mkewe alisema, wala yukhbiranna Aba Talha limauti ibnihi hata ana akunu awwalu man ukhbira, asielezwe kama mtoto amekufa tumemzika, akirudi kibaruani mimi mwenyewe tu ndo nitamweleza. Mtoto akafanyiwa takfin, kafan sanda, thumma ghusil, akakoshwa, thumma sullia alaihi, akasaliwa, ila madfan, wakamzika. Anarudi jamaa usiku, haya kaifa hal waladi, mtoto anaendeleaje? Ambia wallahi laqad askana ma kana yasu, ametulia kuliko siku zote, baridi. Wanasema tasannaatuhu, alijiremba kwa ajili yake, utafikiri lailati zafafa, ule usiku wa bibi harusi na bwana harusi. Watakarabtuhu alasha, kisha akamwita mumewe ndani, wakafanya tendo la jimai. Alivyoona mumewe kajichafua, kisha kuwa mchafu, akamwambia ya Aba Talha, uridu an as'alaka sualan, nataka niongee kidogo na wewe swali. Ambia unasemaje? Mtu akikupa amana yake baadaye akaitaka ile amana, una haki ya kumzuia? Akamwambia la. Basi kama huwezi, lillahi ma akhadha walahu ma a'ta wa kulla shay'in biajalin musamma ay biqadarin ma'lum. Mungu ametupa na amekuja kuchukua amana yake. Ihtasib libnik, tia nia utapata thawabu akhera, mtoto wako kishakufa tushamzika. Akakasirika sana, akasema mwanamke we balaa sana. Siku za msiba sio siku za watu kufanya mambo ya ndoa. Huna huruma mwanamke wewe, nimejichafua na enjoy, kumbe mwanangu kafa. Ya lala safa, huzuni gani hii? Wallahi la ukhbiranna rasulillah, mimi naenda kumweleza Mtume, imma an yaamurani an utalliquk, kama atanipa fatwa unafaa kupewa talaka leo, niko tayari.
Akaenda mpaka kwa Mtume, akaeleza habari yote. Mtume, mtizame mwanamke balaa huyu amefanya hivi. Mtume aliuliza mwanzo, awarastumul laila, na mlifanya na tendo la ndoa? Ambia ajali ya Rasulullah. Hivyo hivyo Mtume alitafuta askari wa Mungu anaitwa Baraka. Mtume akaomba dua, barakallahu fi lailatikuma, Allah, Mwenyezi Mungu atilie baraka kubwa huo usiku. Na huyo mwanamke ni hodari na ana uchungu kuliko wewe, ila mimi hapa hapa kwa tendo hilo ashike mimba na hiyo mimba itawaliwe na baraka. Akashika mimba, baadaye laqad anjabati, akajifungua mtoto mwema. Akasema huyu mtoto hakai, kwanza tumpeleke kwa Mtume. Alipofika kwa Mtume, Mtume akasema fasammaitumuhu Abdullah, nikampa jina lake huyu hasa aitwe Abdullah. Kisha akamwekea zile tende mdomoni, hekima ya kunyonya. Ile dua ya Mtume, huyu mtoto huyu alivyokuwa naye alioa akazaa watoto 10, ashara banin kulluhum kanu hufadhan likitabillah. Na watoto 10 hawa walikuwa wote ni mashaf, wamehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hafidh mmoja katika familia yenu atawatoa watu 10 katika shimo la moto wa Jahannama. Fahari ya kiasi gani? Baraka hiyo. Kwa hiyo atakayepata mtoto fasamahu Muhammadun, akampa jina lake Muhammad, bihubbi li, sababu ya mapenzi tu, kwa sababu kanitambua, ananijua mimi ni nani, au tabarrukan li, kwa fadhila la jina la Bwana Mtume tupate riziki, natoa hili jina aitwe Muhammad. Mtume asema hiyo haitoshi, ya dunia atapata, lakini fahuwa wa mauluduhu fil janna, wallahi yeye na mtoto wake kwa hilo jina atakwenda peponi. Kwa jina tu atakwenda peponi. Yupo mwingine anaitwa Muhammad Mutawalli Sha'rawi, na watu wanaoitwa Muhammad yao wanakuwa na mambo makubwa. Muhammad Mutawalli Sha'rawi ni profesa katika Uislamu, ni mshairi mina shuara almuslimun, kibaru shuara. Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi alikuwa katika mushtama, katika kikao na mashekhe wenzie wamesoma, watu wa jamia au university ya Kiislamu wanakulia. Akasema ladayya suali, mashekhe, tumemaliza kikao lakini nina swali kidogo nataka nikuulizeni. Wakaambia uliza. Akasema lakini swali lenyewe ni la fatwa. Alafu akajimakini, lakini najua hamtoweza kunijibu. Watu wenyewe wamesoma pengine kuliko yeye. Anamwambia hili hamwezi kujibu. Watu wakashusha pumzi. Wama huwa swali, hebu lilete. Asema laqad mata an-nabiy yawma al-ahad, Mtume alikufa siku ya Jumapili, siku ya Jumapili, naam, na akazikwa. Sasa bila shaka alikoshwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume kila kitu kwake ni baraka. Akipanda mnyama kama ni mgonjwa anakuwa mzima, akiishi katika familia ya kimaskini na tajirika, baraka zake ni nyingi. Bwana Mtume ana miujiza ya kila hali, kila kitu kwake ni kheri kubwa, na watu waliyahifadhi mpaka mate yake, wengine wakanywa mpaka damu yake Bwana Mtume, lakini mpaka zile nguo zake kongwe mpaka leo ninavyosema wamehifadhi, wameficha, wengine wakazitafuta hata na nywele zake, na wengine kipindi cha miaka mitatu kama iliyopita walichimba handaki kutoka Iran linaelekea Saudi Arabia, Madina, limekamatwa Riyadh, chini kwa chini walikuwa wanataka wakaibe mwili wa Bwana Mtume Muhammad. Na nilikutana na rafiki yangu mmoja na mhifadhi jina katika mashekhe wa Ilala, wallahi amenionyesha tasbih. Hii tasbihi inanukia sana. Nikamwambia mambo yako ni makubwa. Hii tasbihi itokea mwaka ngapi inanukia, umepata wapi?
Wallahi alitokwa na machozi shekhe huyu. Kwanza mwenye kakaa kama kiwali, ambia wallahi nakuwa pia kwa Allah, kwa sababu amesafiri sana nchi za Arabuni huyu. Asema tasbihi hii ilitolewa, ilikuwa imewekwa katika kaburi la Bwana Mtume pale kwenye mchanga wake, nikapewa, ikawa inanukia tasbihi mpaka leo, harufu yake haiishi. Hiyo perfume yenyewe ukikaa nayo maisha inaisha harufu. Basi nilishuhudilia tasbihi ile Waislamu. Imam Sha'rawi akasema fa aina dhahaba ma Rasulullah, yale maji yaliokoshewa Mtume, naomba mashekhe mniambie yalikwenda wapi maji yaliokoshewa Bwana Mtume Muhammad? Ama kama yalimwagika chini yakamwagwa, mtuambie, au kama yalihifadhiwa wapi, kitabu gani? Ila fi kutubi siyari, tuonesheni vitabu vya tarehe viko ghaya nyingi ziko, tuonesheni wain dhahaba moya Rasulullah, yako wapi haya maji? Ilikuwa ni sali zito, kila mwanachuoni kapekua kapekua, hawajapata yako wapi maji ya Bwana Mtume. Akasema maakum fursa, kesho kikao kinaendelea, nendeni mtaletea jawabu yamekwenda wapi maji. Wakaondoka wote, na kesho walivyokuja hakuna alopata sali, lakini mmoja miongoni mwao aliota usiku akamuota Bwana Mtume Muhammad. Na Mtume anasema man raani fil manami faqad raani haqqan, alioniona mimi usingizini bila shaka ameniona kweli kabisa. Fa inna shaitan wala yastati' an yatamathala biya, shetani hawezi kujifananiza na Muhammad. Kwa hiyo ndugu yangu, ukimwota Mtume umemuota kweli, na kuna njia takriban tatu ukizifanya utamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na njia hizi ni za kweli. Na mimi namshukuru Mungu kutumia fursa hii na makama ya Bwana Mtume, nilifundishwa njia hizo, nilizitumia. Billahi alaikum, nilipata kumuona Bwana Mtume mara 7, na hii kwangu ni fahari ya hali ya juu sana Waislamu. Na ukimuona Mtume laalla, ukimuona usingizini, na inategemea kadri ya mapenzi, inawezekana pia ukamuona live, kwa sababu ipo kauli hiyo, man raani fil manami fasayarani haqqa. Mambo ya Mtume ni makubwa. Anayeniota usingizini ataniona live, kwa sababu hivi sasa atakuja hapa Bwana Mtume, au pengine kishafika. Kwa sababu ukiwa ndani ya sala katika tashahudi unasema nini? Assalamu alaihi ayuhan nabii, amani iwe juu yake huyo Mtume. La, unatumia hurufu khitab. Hurufu khitab, ulama lugha anasema unaongea na mtu uko naye, kaifa halaka. Kwa hiyo assalamu alayka, yakini atakujibu, na ndo maneno tunayoyasema katika sala, assalamu alayka ayuhan nabii, na Mtume anazijibu salamu. Mtume kafa mwili, roho yake tuko nayo daiman kila pahala. Yule alipomuona Mtume usingizini, sali la mwanzo akamuona Mtume, lakini pembeni yake kuna shakhsun laqad hamilun kindil, akuwepo mtu mwingine pembeni ya Mtume amebeba ile taa ya kandili au chemli, ile taa ya chemli inawaka, mtu mmoja amebeba pembeni. Yule profesa akauliza, ya Rasulallah, assalamu alayka ya habiballah, as'aluka su'alin, aina dhahaba ma'uka ya Rasulallah, nataka uniambie yale maji uliokoshwa Mtume, tumeulizwa hatujaona, yalienda wapi? Mtume asema fasalu, huyu jamaa alobeba taa ya kandili, hebu muulize atakupa habari. Akaambia wain dhahaba mauku, eti maji yake yalienda wapi? Akaambia laqad tabakhar, yale maji baada ya kukoshwa Mtume yalibadilika yakawa mvuke yale maji. Warafa ila samai dunia, na yakaenda mpaka wingu wa dunia. Yaumil qiyama. Mara akaamka katika njozi, kesho akaenda katika kikao, lakini Sha'rawi akawa haulizi lile swali. Yule bwana akahimiza, umesahau swali lako la jana? Akaambia la. Kwani jibu umepata? Ambia naam. Ilikuwaje? Ilikuwa 1 2 3.
Imamu Muhammad akamwambia, waman lilladhi akhbaraka ayyam ba'aka hadha, hivi alokupa hizi habari hasa wewe ni nani? Ambia hizi habari laqad abani ya Rasulullah, mtume mwenyewe live kaniambia. Imamu Sha'rawi asema wallahi anshuduka billah wama ambaaka Rasulullah, na mimi nakuapia hizi habari za kweli, lakini hajakuambia mtume. Niambie ukweli, kakuambia nani? Hebu nieleze. Yule waza aiwa laqad nasitu, nilisahau, hajaniambia mtume, ila kuna mtu alibeba chemli pembeni ndo aliambia hizi habari katika ndoto. Imamu Sha'rawi akaambia watadri manhu, yule alobeba chemli unamjua alikuwa ni nani? Sasa akaambia hata simjui. Ambia ndo nilikuwa mimi Muhammad Sha'rawi. Yule bwana alilia. Imamu Sha'rawi ambia ngoja nikuhadithia ilivyokuwa. Ulimuuliza mtume, mtume akakwambia muulize huyu jamani, kweli si kweli? Ambia laqad asabta, wallahi ni kweli. Ambia sasa mimi ndo nilikuwa mie pale, na ndoto ile ilinijia nikiwa na chemli, kisha ukauliza swali, niko na mtume, mtume ambia hebu mfahamishe huyu shekhe mwenzio kesho apate jawabu. Ndio maana sikuuliza, najua daraja hii ameipata wapi. Imamu Sha'rawi ni katika watu wakikithirisha kwa wingi swala juu ya Mtume Muhammad. Anayetaka mafanikio ya haraka ashike misbaha yake, ashike tasbihi yake kwa kila siku, tena ile alfajiri bora kuelekea alfajiri theluthi ya mwisho, ikibidi asimamishe adhkari zote, afanye dhikri ya kumswalia Bwana Mtume mara 1440. Wallahi namwapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zama hizi wako masahaba, lakini mimi yani masahaba vivuli, mambo yao kama masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Yuko bwana mmoja kila siku akimswalia Mtume kwenye shughuli zake lazima apate milioni 5, ili halina shaka kwake yeye, mpaka leo yuko. Na asipofanya sala ikimpita, basi anaweza asipate hata shilingi moja, na uso wake umekuwa mkunjufu kwa baraka ya Mtume. Waislamu, niko tayari kusimama katika mahakama ya Allah siku ya Kiyama. Jambo ninalokuambieni ni la kweli. Fungueni maisha kwa kumsalia sana Mtume, hasa siku ya Ijumaa kama leo. Na atakayemswalia Mtume mara 1000 akifa, yuktabu minashahidin, ataandikiwa miongoni mwa mashahidi. Ni kuongeze tena, hadithi inasema man kataba kitaba, atakayeandika kitabu akatunga kitabu, katika kile kitabu chake akaandika maneno ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad, akasema Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Basi hadithi sahihi, kila uchao malaika wanamwombea maghfira, msamaha, rehema mpaka kinasimama kiyama. Na ndo maana Imamu Shafi aliotewa na mwanafunzi wake kaingia peponi, kwa sababu alitia nia kwa kunywa maji ya Zamzam aende peponi. Aliotewa na mwanafunzi Imamu Shafi. Yule mwanafunzi akamwambia, ni kitu gani kimekuingiza peponi? Akasema, unakumbuka kile kitabu changu cha Risala? Nimesomesha mengi, nimezungumza mengi, lakini kile kitabu changu cha Risala niliandika Allahumma salli ala, yani Mwenyezi Mungu nakuomba umtakie rehma Bwana Mtume kwa kila atakayemsalia na hata ambaye hajamsalia, zile idadi zao zote, yale maneno yale Mwenyezi Mungu ameniingiza peponi. Sala ya Bwana Mtume ni jambo kubwa Waislamu. Anza leo ndugu yangu Muislamu, utaona nuru, utaona maradhi yanaondoka. Maisha ni magumu, usipigane na maisha. Wewe uza spare, utaona unagusa kidogo, utapita kila mtu. Na ninakupa mwezi mmoja, angalia hali yako ya maisha. Madeni yanajaa mpaka unaingia katika riba. Ndugu yangu Muislamu, tumswalie sana Mtume kwa wingi, tumtake baraka zake Bwana Mtume. Wala si dhambi ukaomba jambo ukafanya tawassul, Mungu naomba kadha kadha bijahi Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muda umenikata kidogo, lakini kuna baadhi inshallah tutaziandaa dua ambazo tunaziomba zinaponyesha maradhi, dua ambazo watu ilikuwa wazame baharini, mwanachuoni akaoteshwa na Bwana Mtume Afanye dua fulani fulani fulani, na hii dua inaitwa dua umunjiyat. Najua tuna haja nyingi, ukata, ufukara, matatizo yametuelea, madeni, visa, kesi nyingi. Solution yake ni salatu ala nabii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe baraka na mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad. Waqala azza min qailin alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. Jambo jingine adhim, ikhwatal iman, kuna michango tumesahau kwa kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna michango ambayo ni muhimu sana.
Na hatuna tena wakati wa kuifungua na kuifafanua, lakini kila ambaye ameguswa na Ijumaa ya leo na uzito wa Bwana Mtume Muhammad aitafute laki yake moja, aitafute 20,000 yake, atafute 10,000, aseme kwa sababu jambo ni la msikiti, na hatua ndogo ndogo ambazo zikamilishe kile kiwanja ambacho Mwenyezi Mungu ametupa Masonga, insha Allah. Ikiwa lilitua tone huko ujengwe msikiti, nami baraka zangu natoa hii kwa ajili ya Bwana Mtume kupata baraka zake. 10,000 yangu, kila shilingi moja, Mwenyezi Mungu anitatulie matatizo yangu, awarehemu wazee wangu, arefushe umri wangu, anitengenezee ndoa yangu insha Allah. Bwana Mtume yupo na baraka katika kipato chako itapatikana. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا عزيز يا غفار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.